Bakutabiriwa wasogee mbele. Mwingie kumustari ya linyi. Tabiri, hapana utabiri ya kusema sema ni unabii, ni kuingia profondeur ndani sana. Sababu Mungu ndio aliniambia ni kusema hivyo matafanya. Thank you Lord. Mwingie kumustari juu nianze ona nguvu zinatumikisha. Alabashata karabashta. Na sasa mimi naangalia Roho Mtakatifu. Sasa mimi naangalia, mimi naona Roho Mtakatifu. Mimi naona etage. Etage moya mbili. Bo, maana ya kwanza humu chini, ya pili etage. Me nyumba ya yulu hakuna kitu etage. Hayamaliza jenga muyulu. Me nyumba ya mimi naona, ushaishi mu nyumba ya mimi nasema vile. Nikusema ya Roho Mtakatifu asante. Sasa mimi naangalia, mimi naona hivi. Na siwezi ona vitu havina sense. Nikiona kitu maki na correspond na mapepo ziko zinakutesa. Nyumba ya kwanza etage, bo nyumba tu kisema majenga ya kwanza. Kisha ya pili ndio inakuwa etage ya kwanza. Hapa kuya tatu hakuna, ni espace vide na ni nyumba ya mchanga ambayo yapakala rangi huku nje. Ushaishi nyumba ya vile?
Ndio.
Wapi?
Ya mchanga.
Nje ni mchanga ambaye ipakaliwe rangi. Maana etage ya kwanza narudilia pale Roho Mtakatifu asante.
Ndio.
Nyumba iko na etage, maana iko tu na etage moja tuseme. Juu etage sio huku chini.
Ndio.
Si ndio nyumba ya kwanza hii nyumba. Hapo tuko kwa etage ya kwanza.
Ndio.
Sasa ile nyumba nayo iko etage moja tu. Maana ya anajenga iko na mabriki, ya pili ndio wanapiga karabasasi. Wanapiga karabasasi na nikiingia mwa nyumba mimi naona mimi naingia ndani. Hapa pembeni koridoro, kisha hapa pembeni chambre. Huku kugoshe kuko chambre me saloni kugoshe mlango ya pili. Ndio salo iko. Kama ulishaishi mnyumba ya vile au ulishaingia mnyumba ya vile, unaniambia. Juu niingia detail mule ndani. Holy.
Yeye nilikuwa naishi hapo mbele. Ilikuwa nyumba ya etage ya niveau moja.
Sinyo nilikuwa sema.
Kisha sasa yulu kulikuwa njo nyumba ya mbao. Ndio ilikuwa yulu ya
Me hakuna dale. Hakuna ingine ya yulu.
Hakuna. Hakuna. Kulikuwa tu dale kisha kukakuwa kanyumba ka mbao.
Kambao wanakapiga piga.
Ndio.
Me etage ya pili ndio nilikuwa sema. Etage ya kwanza ni nyumba, sio nilisema etage moja.
Moja, ndio.
Ya kwanza ile banazaa mu nyumba.
Ndio.
Kisha ya pili. Ndio nilikuwa kuuliza ushaishi mu nyumba ya vile?
Ndio.
Ndio mwuko au ndio mlitoka?
Ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza kule ngambo ya Isder.
Ndio ilikuwa nyumba yako ya kwanza ile?
Ndio.
Ndio mwenye niliona banakutia. Banakutia hii nilisema hapa msalo. Maki mko koridoro hivi. Salo moja ya pili. Mimi naona unaingia ku salo ile nilisema ya pili. So naruka. Ulisikiaga kitu na kuingia meha. Unasikia kitu unaingia kumugulu ndio mimi naona. Kisha hauihangaiki. Me a partir ya ile siku ndio maisha yako yote ilishaenda na haribika haribika mpaka leo. Ndio Biblia kuwaka balitiaga mwele nyumba. Eske ukirudia nyumba maisha yako depuis ile yanza haribika ni mwa ile nyumba au ni mwa ile huko?
Maisha kuharibika ilikuwa après mi kujenga ile nyumba kuyalisha.
Hii ilikuwa sema
ile ya Ndio.
ile etage moja tu.
Ndio vitu vikaanza kuharibika ile wakati.
Mpaka leo.
Ndio.
Sasa nikinauliza Roho Mtakatifu, nani mwalikuharibu pale? Okay, Roho Mtakatifu ananiambia uliuza parcel yenye haiko yako, bakakubeba jina yako bafumu uhame ile nyumba. Ilikuwa yako ile parcel au mligombania?
Ni parcel niliuzaka.
Kisha
après pale mavita zikainuka inuka. Mwenye niliuziaka kwanza. Sasa tulimpataka préavis ya 2 mois atoke munyumba tuingie. Au ingali ambao tu. Akatupinga akasema hamyaniuzia hamyanipatia kata difra. Mwende munishtaki parquet kama unataka.
Na ulikuwa mlipa.
Na nilikuwa shamlipa franga zote devant mke wake na madame balikuwa pale wote. Na kulikuwa wengine mashahidi ba hata ba chef de quartier wote balikuwa kana presence. Nikampatia franga zote totalité. Mwisho pale akasema mimi sikujue. Unakuwa
Est-ce que ile nyumba, juu mimi naona ile nyumba, ile pale kuko uza, balikuwa shapauzia mtu mwingine. Juu ile conflit ya kukua pauzia mtu mwingine inatuma banafanya way usikanyagake mwile nyumba. Njoo balienda tega kitu. Ni conflit parcellaire, ni conflit ya parcelle. Ndio mimi nauliza Roho Mtakatifu anasema ni conflit parcelle. Est-ce que ushakuwa ilikuwa conflit na mwingine alisema ulisikiaka swati habari ya kusema mwingine ashaiuza?
Ndio kulikuwa conflit. Mais ile information nikaipata nyuma.
Nyuma sana.
Na nishapata pesa, na nishapana pesa. Nikasikia kama kulikuwa conflit na nishapana pesa. Ikakuwa difficile, nishapana pesa tena ni relâcher.
Est-ce que balihusisha mtu mwingine?
Ilikuwa tu ya conflit, mais sikujua kama ilikuwa kayo juste.
Hakuna mtu mwingine mwakuwa shuza ile parcelle mwakuwa kwambia hapa ni kwangu na wewe unasema ni kwako vya vile.
Ndio kulikuwa kama mtu mwalikia jitokeza après, nishalipa, nishamaliza kupana pesa. Njoo ile.
Akasema ni kwake.
Na akasema ni kwake ndio.
Roho Mtakatifu asante. Ule mtu ndio nilikuwa nasema. Ndio mwenye niliona anatega kitu pale mwele nyumba pale. Sasa mimi nakuangalia yule anasema pale ndio ananionyesha ile nyumba. Roho Mtakatifu asante. Sasa funga macho. Tosha mguu yako ya droite. Tosha mguu yako ya droite. Holy Spirit. Fahamu hiyo mzee nilikuwa nasema. Leta pastori hapo utalalamika. Ile kitu ulifunya kanyaga kwa hii mgulu hapa. Unaona migulu yako kisha kafanya? Unaona migulu iko afanya?
Ndio.
Unaona hii mgulu? Unaona ile? Unaona ile mgulu? Tia mikrofoni sikii. Eh? Bana kuchoma. Unaona ile mgulu yako afanya? Après wewe kukanyaga ile kitu. Bibi yako naye alikuja akakanyaga ile kitu. Unasikia? Kukanyaga ile kitu egal pepo. Maana bakikutega bulozi ukikanyaga hivi, ma esprit zinaingia. Junje zitakufaa hivi. Bulo ukisikia wanakuambia kamata irizu funge hapo. Maana wanakuambia kamate mapepo uzifungie hapo. Hakuna mwanasikia? Mapepo inaweza jifanya liane, inaweza jiingiza mubugali, inaweza jiingiza muvyote. Hakuna mwanasikia? Ndio maana shetani alikuwa ananiambia Yesu kamata ili jiwe geuze kuwa mkate. Juu mapepo ziingie mwale mkate akule apate nini? Bana kufa nini pepo?
Tosha mkulu.
Bana kufa nini? Bana kuchoma mguu. Mzee. Acha sasa nisikie. Acha fujo pepo.
Kabala.
Eh? Unasema?
Ndio jina ya ule mtu mwalikia tuvamia aseme parcelle ni yake.
Basha msema pepo namsema.
Ndio.
Pepo namsema.
Ndio.
Sasa huyu mzee anatafutaka mlozi. Kuvaze mwenye haiko njo mlozi sana. Ni iko na muloka mwingine. Mais vrai mlozi alirusha maisha yako nyuma. Sasa unajua saa hii nguvu zote za ukanyaga ya ukanyaga ile pepo. Roho Mtakatifu asante. Nilikwambia tusha mgulu ya nini?
Droite.
Eh?
Ya kuume ya droite.
Na ile iko natingizika kule ni ya nani ile?
Ya droite.
Ya droite.
Ndio.
Sasa kwa ile mgulu ya droite ndio utakanyaga kisha pepo itatoka, itarudilia ule bwana.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Ule bwana kwa iko saa hii ataanguka, atalea mapepo, atakuwa mkazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Eh? Atakuwa kabari, atakuwa mwa hivi.
Ndio.
Sana anguka mapepo.
Ndio.
Utaenda fuatilia, watakwambia kisha chakuwa.
Ndio.
Njote tika Mungu anabizede ni Mungu kwe. Sawa? Enda kamgaga sasa pale. Na ile mgulu yako. Basi anapona. Piga mikono ya Yesu. Je, kwenye nguvu zote za kusumbua maisha yako kipesa zilikuwa pale.
Thank you Lord Jesus. Maana profesi yangu mimi haiko mateatre. Sasa nakwambia upane pesa juu uokolewe. Thank you Lord Jesus. Mzee, unapona.
Ndio.
Sema Yesu asante.
Yesu asante. Yesu asante. Yesu asante. Sifa zikurudie Yesu.
Mimi naombea mtu anapona haiko mateatre. Na ningesema prophecy, unapasha normalement mwinchi zingine inasema $250 kila mtu 500 500 kwa mstari. Basi maisha yako ndio niko kucheza nayo. Na lakini juu tuko kwetu, tumetumwa kwetu kwa muda. Ndio vile nasema tuanzie Yerusalemu. Normalement mnapasha profiter parce que hivi haviishi hapa. Hivi tuko naongea na nyinyi kwa internet. Bana nitaka kila siku enda kwa Mungu. Ifo ujue ba bishop yuko niita. Bibiko na makanisa sama stade. Akili yako nakwambia naweza piga profesia hivi mkanisa moja hivi. Baache batu wachanganyikiwe vipi. Na baaniache gizi niko. Na nirudie Bukavu. Olio profiter niko nakwambia kia vendredi shtaki. Kia dimanche na hivi shtaki. Ndaenda siku mimi naenda mapepo zinamaliza. Mekol fa ceremony moyo. Haizi kufa kitu. Roho Mtakatifu asante. Pisha wengine pana sadaka ya ile kitu. Dolare mzee. Acha wewe pale. Juu maisha ya kuokolewa. Na besoin leo. Ule petua kamera kwa. Huyo mzee anaiuza ipeki. Piga mikono yake $500. Anatoka mbali. Ifo ujue huyu mzee nyota yenye alikuwa nayo kumgulu yake. Njoo walikamataka. Baka sasa naambia juu ya migulu, amusikie maana migulu. Kutawala, nisema maana migulu ni kufanya nini? Tawala. Depuis ile siku soko haitawale tena, alikuwa anatawala soko, alikuwa ananiambia. Mungu ndiye ananiambia. Alikuwa anatawala soko. Alikuwa anatawala kanisa yao. Tawala kila kitu. Sasa no, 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 Papa Crispin. Mais depuis alikanyaga ile ball. Vitu bakanza munaona sasa mwamu hivi. Uko hai. Mais kuanzia leo inaishia pale katika jina nani? Nishamwambia Mungu akiniambia ndio maana ya kufuata sauti ya Mungu. Ningeenda nasema neno mimi naona watu ni wa kidogo sana, nisifai vya Mungu aliniambia. Kesho unaweza sikia nilipata malaria nikahara nikakufa. Jusifanye kazi ya nani? Ya Mungu. Nishaambia mimi naposha fanya vile Mungu alisema. Hata mvikatale nikiona tu mtu mmoja basi mission accomplie. Roho Mtakatifu asante. Leo nione ile pesa mnaenda na huyu mtu na wewe. Unaleta wanduza kamera juu ile kitu inafunga ile vyote. Na Roho Mtakatifu natangaza katika jina la Yesu. Inafunga vyote masadaka zilizopaniwa kwa hii familia. Mungu ananiambia sasa nikurudishe hapa nianze nitangaze ulimwengu wa roho. Juu walisema jina lako, walipataka jina lako. Roho Mtakatifu asante. Balipataka jina yako ya kitofu. Mbalitaka kuuzia kitu bakwambia batakutumia franga wapatie jina yote en generali. Zamani kama unaweza kukumbuka batakutumia franga generali mtu mmoja ni kwa mapori. Kisha anabeba jina lako wanaibeba kumfumo. Juu mfano ananiambia nipatie jina yake ya kitofu. Ndio nakuta bakikamata jina yako ya kitofu na watoto watakuwa nazala. Biko na ile problem. Unaelewa alisema mamangu anavimba mgulu, kwa asikia mgulu na isha zakia kwa mtoto wake. Unaelewa wetu. Juu make mwalimu yake alitumikisha jina ya kitofu. Inafuata generation. Roho Mtakatifu Mungu anasema nikurudishe nitangaze jina ya kitofu. Ndio maana sadaka. Aungefaa vile unasikia, bangi niambia nikurudishe pale. Funga macho, tia mikono juu. Jina yako ya kitofu ni
Ndagano Kabale Crispin.
Roho Mtakatifu, kila malaana zote zilizofuata Ndagano Kabale Crispin. Roho Mtakatifu asante. Ndagano Kabale Crispin, nimetabiri kuanzia wewe na kushuka kizazi na kizazi. Hakuna mtu atagonjoka mguu, hakuna mtu atapotezaka kiwanja, hakuna mtu atapotezaka mali yake, hakuna mtu atashindwaka pata amani mu nyumba. Katika jina la Yesu Kristo mwana hai, na iwe hivyo. Na kila kanisa iseme nini? Mama anakuwa huru, unapona. Thank you Lord. Unatoka wapi mama? Unatoka wapi mama?
Nitupia kazi. Moto maana.
Unasema nini mama?
Moto ya mingi.
Unasema?
Moto siwe kani moto kani mwiba kani nini nuku.
Njoo ilikuwa pale.
Luyo. Maumivu ma. Asante Mungu.
Ase pale kulikuwa saa mwiba na moto mingi.
Kwa kuokoa Langu
Eh?
Kila siku alikuwa analia hii mguu wa kuume.
Baba Asante Yesu.
Ulikuwa ushaniambia.
Hapana. Nilikuwa sisema hivi.
Na yeye pekee anasema hivi. Eh?
Hapana kabisa.
Ndio maana unabii na découvrir kitu wenye haungijuaka na mimi singijuaka. Roho Mtakatifu asante. Tia mikono juu sema oh Yesu. Asante kuongea na sisi. Amen.
Nakushukuru na kutukuza kwa kuleta mtumishi wako ulimwenguni.
Amen.
Urudi Mungu.
Pisha mwingine.
Baba usaidie wengine Baba.
Mwingine aingie. Kaka. Funga macho, tia mkono juu. Saa yenyewe mimi nakuangalia. Mimi nilikuangalia pale nikaona baporo. Mimi nauliza Mungu, jani baporo, mbona mimi nisome yako baporo? Bakanyambia ulisomaka na ule bwana kwa baporo lakini umemsahau. Amen. Mama yuko analia juu anaona nabii wa kweli yule Mungu anasema waacha bakwe distrait. Biblia inasema aliyokuja kwao Yesu alikuja juu ya Waisraeli. Aliyekuja kwao walimkataa. Wale wawili waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Ndio maana leo na sisi tuko tunatabiri. Normalement hivi ya kutabiri. Hii kazi ya miujiza ya kutangaza Yesu ilipasha kuwa ya Waisraeli. Ya Waisraeli. Mesaba alikatala Yesu bakampokea ba Afrika. Malevaka ile msalaba ya Yesu. Hakuna hata mtu mmoja wa Israeli alisaidia Yesu ile msalaba isipokuwa Afrika. Na njoo Afrika injili ikafika kule. Sasa hivi wanapokea msalaba na mpaka leo hakuna wahubiri wakubwa mdunia sawa Afrika. Hakuna mwanasikia. Makanisa za maplay ya wazimu ya Etats-Unis, France, fasi yote ni za Afrika. Kwa mtu anaitwa TD Jakes ni Afrika. Bali ba Pastor Chris, TB Joshua banaenda kule biko piga maplay ya wazimu wa Afrika. Parce que Yesu alikuja juu ya mimi, nimekuja juu ya watu wa Bukavu, lakini kama mnanikataa watu ya Goma wale wanatoka hapa anapona. Mimi nauliza Roho Mtakatifu juu ya kiana. Anasema huyu kiana ni wa kuwaporo. Na mimi nasema mbona na mimi nisoma kwa poro simjua. Anasema ndio. Unamjua, mimi simkumbuke kusema kweli mulimwengu wa mwili. Mimi Roho Mtakatifu anasema ndio. Ninamuuliza Roho Mtakatifu huyu kiana iko na nini na nini? Anasema kiana amefunga ndoa, lakini maisha yake iko ngumu sana, kazi ngumu, kila kitu inakuwa kigumu kwake. Ninauliza Mungu, sasa nifanyeje kuhusu kijana? Anasema ukimwambia. Kabla nimwambie bibi anasema hivyo niulize kama ninachosema ni kweli ama ni uongo kwako.
Ni kweli.
Ni kweli.
Ndio.
Nikimwambia Roho Mtakatifu asante. Nikimwambia avue viatu vyake, aingie kwa madhabahu yangu na aende na maisha yake yanabadilika. Roho Mtakatifu asante. Ninakwambia hivi, vua viatu vyako, fungula sasa, vua.
Amen.
Vua viatu vyako, Roho Mtakatifu asante. Vua viatu vyako. Vua viatu vyako. Ingia kwa madhabahu. Tembea tu pale. Unavyotembea katika madhabahu. Hii madhabahu inakubadilisha maisha yako. Mungu amesema mimi nakujua ulisoma katika shule yangu. Lakini leo umekuwa kolege wa hii madhabahu katika jina nani? Kila nilicho nacho utakuwa nacho. Nikiwa na gari mbili utakuwa na mbili. Nikiwa na upako ya kinabii utakuwa na upako ya kinabii. Nikiwa na parcele fulani na wewe utakuwa nayo katika jina nani? Enda kule. Roho Mtakatifu asante. Rudi, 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 rudi. Sijui kama uko na vya kusema, fushusha mikono juu.
Nashukuru tu sana kwa kuona nafika hapa kwa siku ya leo. Na nilipata ma message ku telefone. Kwa kweli sikuwa nakumbuka tena. Mena zile message nilifika hapa asubuhi ma 6h30, 6h30. Na sikiaka mara mingi ku radio parce que taa yangu ya mingi mimi nazoa kalala na niko nakufuata ku radio. Mais kwa sura sikuwa tena nakufamia.
Na mimi sikukumbuke.
Sa niliingia humu nikaanza kujitambua, na tafakari sana nikutafute mwakili, nilikuonaka wapi, nikakukuta wapi, me kwa neema ya Mungu sa niliingia ndani ya kanisa nikakuta yeye frere mwanamaliza aombea hapa, yeye mwa bibi yake anaanguka, naye nilikuwa namuona kwa sura. Me wakati tu nilikia kuona, nasikia tu roho mwana ananiambia hata huyu mtu msaa kutanana naye. Na paraît-il que kuko fasi ko mulisomaka naye. Mena nasema tu Mungu asante ku vyote vina.
Ni kweli vile vya kuwaporo.
Ndio tulisomaka na wewe, ndio kabisa.
Ewa nabii wa Mungu Roho Mtakatifu.
Ile ni kweli.
Sasa nikuuliza Mungu, Roho Mtakatifu asante. Ende kaa.
Merci, asante, Mungu asifiwe.
Hivi mimi nafanya hapa, unapotoka kwa hii madhabahu utaanza ona kila kitu na utakuja kutushuhudia katika jina.
Asante. Mungu asifiwe sana nabii.
Amen.
Merci.
Kitu nilisema ile ni mbaya ile maisha yake, usimame pale. Kitu nilisema ni mbaya ya kusema vile niko navyo na uko navyo. Hii vya huduma sasa vinaanza kuambukia. Vinakuangalia vinyangali tena.
Amena, nashukuru kabisa kwa neema ya Mungu.
Okay. Sawa. Mama unalamuka na wewe ulikuwa kumstari. Alikuwa kumstari. Tia mkono juu. Hakuna vya kufanya isipokuwa kupona. Kwa sababu ndani yako kuna maana. Ninatangaza njoo. Kuanzia leo hutawahi kuumwa na kitu chochote kile. Umetoka mbali. Kile ulichokikanyaga kimepasuka. Kimevaa nini? Kimepasuka na aliyekipasua ni mumeo. Hivyo hivyo mumeo alivyopasua pepo zote zilizokuwa na watesa, ataendelea kupasua maisha magumu. Itakuwa rahisi katika jina la Harabasha. Ya ile kitu nimesema juu ya utamu, utamu ya sadaka. Unasikia si Mungu anasemeshana na bika na Roho Mtakatifu asante. Mimi nauliza Mungu, huyu mama, huyu dada ni nani? Ananiambia huyu dada ni mtu ambaye babake amesafiri, hayuko, wazazi wake wote, lakini anawindwa. Anawindwa na nani? Mimi nauliza anawindwa na nani? Anasema anawindwa na mapepo na washangazi. Babako yuko wapi?
Mamangu iko Burega.
Burega. Na mamako?
Mamangu Kinshasa.
Na wewe uko Bukavu. Hawako fasi moja. Nikusema nikauliza, mimi nauliza Mungu, Mungu, huyu dada kwa nini wanamfuata? Wanamfuata mapepo. Wakasema kwa sababu anabeba nyota ya kichwani. Nyota ya kichwani, namuuliza nyota ya kichwani ina maana gani katika maisha ya dada? Akasema nyota ya kichwani ni ile ya Arabia, Roho Mtakatifu asante, ya Esther ambayo inabeba uzuri wa ndoa, mume, kila kitu wakimwangalia na wanampa. Ya mwisho walikupatia ni siku gani?
Nini franka?
Mfrank.
Moi semaine tu.
Siku gani?
Ya lundi.
Lundi walikupa ngapi?
$20.
Ulikuwa lomba ngapi?
Nilikuwa lomba 10 akanipa 20.
$20. Ile ni kusema nyota yake ya kichwani inafanya nini? Inang'aa. Nilikuwa nasema njoo vile kwa sema. Bakimwangalia wanamfanya nini? Wanamupa. Njoo ile wanampatia na $10, alikuwa lomba ngapi? Wanampa 20, alikuwa lomba $10. Ile ni nyota ya kukichwa. Na wenyewe wanatafuta Roho Mtakatifu asante. Mimi naweza Mtakatifu kwa maana nasema Roho Mtakatifu asante. Kwa hiyo nasema balishe beba kisha tena beba mtu. Ndio aliniambia kama walishamrudishia. Tushamwombea kitu ya vile. Tushamwombea kitu ya vile.
Ndio.
Siku gani?
Vendredi.
Pana mikrofoni majabi pepo lisemaka hai. Jumla kwa mingi siwezi kukumbuka.
Ndio pepo zilisemaka mweyeye.
Alisema kama pepo ngapi?
Na ikasema zimwa koma banazibeba zote ababacha hata na kamoya.
Njoo wewe.
Ndio yeye.
Sasa pepo liendaka?
Ndio ziliendaka.
Zote zilikuwa saba.
Ndio, kuko mwele.
Sasa swali kwake mimi namrudisha mikrofoni. Imepita miezi zilipitaka. Je, ulikuwa unasikia maisha yako kwa nguvu nguvu hapo kwa nakupa tena?
Ndio.
Atolombe hai.
Ndio.
Après sasa ile siku ndio wanaweza kukupa tena.
Ndio.
Na ukilomba disi wanakupa ngapi?
20.
Pika mikono ya hiyo. Mepepo akituambia kama ni jua ile nyota iko kichwa. Sasa mimi Mungu ananiambia nikufanyie kitu moja. Tosha ile sharpe uko nayo. Ndio Mungu akaniambia. Unaona gizu kuna ile sharpe? Baniambia huyu mama, simama Holy Spirit. Haiko wewe lakini. Baniambia huyu mama Mungu mama Mungu watoto watano. Tia mikono juu. Watoto watano. Njoo ule kule. Unaona ule mama? Ole haiko njoo wewe.
Ndio.
Wewe pekee njoo kwa watoto watano huko. Sasa baniambia ukamate ile kikwembe, ile kitambaa ulikuwa nayo. Ukamate ile kitambaa ulikuwa nayo. Ule maliofaa mbele, kuya huko. Kamata ile kitambaa. Wewe njoo utakamata ile kitambaa Roho Mtakatifu. Utapitisha kusura ule mama. Pitisha kusura yake. Roho Mtakatifu asante. Kisha utatia kutumbu yako. Kuanzia leo wale watoto ambao mama wako nao na watia katika tumbo lao katika jina nani?
Enda sasa. Ndio nilianza mbele. Ninaweza Mungu nijua nini kwa sababu wanafanya ndoa yake sita nani. Banapasha kuachia sura abatagusa. Aona mtu akiana me ni tasa. Atabakia mule nyumba. Toa sauti, atabakia mule nyumba. Sasa banaweza rusha sura yako, mapepo zinaenda, meziliacha narudisha tumbo njoo Mungu alikuwa niambie. Sasa inaomba kufanya seremonia ya kurudisha tumbo. Nauliza Mungu juu ya udada. Ulishachana na ule mdada, ule kaka wa makaburi?
Ndio.
Kumi kutoka pale mwingine akiwa Mirongo anasema naye kumi kufansia yake naye ni wahitaji nika wapi? Na alikuwa sasa alikuwa mwambia kwamba mimi ni Mnyawera, kumi naye ni kumakaburi. Na akaenda fanya kisu alikusikia ku radio na akaenda mfuata na akakuta ni kule kule kumakaburi. Bagarse njoo Virginio, njoo omba njoo nini?
Kama ni Kireti, kama ni nini?
Kennedy. Kennedy. Mimi nauliza Dikwai, msharudia au ushakuwa na mwingine?
Hapana, siyakuwa na mwingine.
Ushasikia hamu ya mwingine lakini unaweza penda sana mwingine?
Ndio.
Tia mikono njoo. Mungu ananiambia Mungu mtu mmoja. Roho Mtakatifu asante. Ukisikia haya bila kuangalia. Uko mama. Nimemuko bujene garso wawili. Bo, uko basha kwa wawili sasa. Kwa mmoja wewe. Iko na kufuata. Mhawaitikaka uko mama lakini kuya hapa mbele fa mbio. Juu ukibakia pale ile nyumba ndio imaliza. Juu kuko dawa ya huyu mwanatia mikono. Fanya mbio. Narudilie. Uko mama, meba garso biko banakupenda. Bajene, maana nikisema bajene kuwe. Au bapende wewe. Uko na mambia basikuzoee. Kuya mbio. Piga mikono. Balisha kwa wangapi? Ni wawili?
Ba mingi mingi na Facebook.
Sawa. Mungu ananiambia nifanye hivi. Bale ba garso wenye wa kufuata bale. Utaambia dada, unaambia unampatia hapo mlimwengu wa roho. Na wanaanza msumbua wewe, jua una rabala piga mikono ya Yesu hakuna mwanasikia mikono sema. Sema dada.
Dada.
Angalia ule iko mimi sasa. Dadangu.
Dadangu.
Mimi nakupa wale ba garso.
Mimi nakupatia wale ba garso.
Baanze kusumbua.
Baanze kusumbua.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Mpaka mutapenda.
Mpaka kumwenye Utachagula.
Utachagula. Banakuwa wako wote.
Amen.
I receive.
I receive it. Roho Mtakatifu asante. Bila ile seremoni mimi nafaa pale. Mapepo zinajua maana ile. Hawezi kutupia tena ya kutosema sio usiku na Bwana. Hawezi pima. Juu niishafanya nyingine haiwezi. Kwa kile mwanadamu pepo zinasema no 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 no. Ule mama ni kusema ni mama mwenye iko bien iko na étoile. Roho ya kufanya nini? Ya kuolewa hata mara 20. Njoo na kutabu nyumba inaisha leo. Kisha naolewa anasikia tena iko asikia hamu ya kutoka mwa hii. Njoo ende na ule garçon anamuoa tena anasikia analoa 25 fois. Ile ni bahati yake. Wengine wao wanakosa hata wayambo. Ndio maana mimi namnyang'anya kwayo tunaipatia mwehana. Biblia inasema aliye na nguo mbili apatie Enda ile ndio natuma mimi inatokea. Roho Mtakatifu asante. Thank you Lord Jesus. Sasa mimi naangalia upetia nasogea mbele ni musicien. Musicien. Mimi nauliza Mungu musicien anakafanya nini Mungu? Mbona Peti ni wa kiburi? Anasema huyu Peti anakupendaka huduma yako. Anakupenda njoo physique. Mais pourtant Peti anaonyesha kama ananipendaka. Ananipendaka gisi huko na gisi kwa hudumia, mais haiko vile unamwaziaka. Na pourtant mimi naona Peti ndio mimi nachukia mwa watu wote. Sasa lazima pale ndio Mungu anyambie. Sasa mimi nauliza Mungu, huu Peti iko na problème gani? Maisha yako Bo mimi sijui Peti unajifaa clair clair, mais sasa niko naongea na wewe mimi naona sasa ulitoka ku village. Ulitoka ku village huko gani?
Bon, mie niseme depuis tu niko Bukavu nilitoka tu ku village.
Nimepitia na nifanya clair clair. Msiko mnaingia mbele ndakuwa najua mingi. Mimi nauliza Mungu juu yake. Baada alitoka ku village. Alitoka ku village. Ushaniambia ulitoka ku village?
Hapana.
Sogea kwanza hapa. Unaweza jiambia kama Peti alitoka ku village Mungu maili maili yuko clair clair hivi.
Mimi nauliza Mungu juu yako, anasema ulitoka kwa village. Sio unatoka kwa village. Uko na kia Bukavu. Batu ni babaya, hakuna watu babaya mwa dunia za village. Msiko kwenda kwa village mbio mbio na mkia waombe. Nilitasema jina ya mtu mwenye balipatiaka kitu ya kupatia ungweri wawe una mtu anaenda ku village. Kisha nakwambia huko rafiki yangu wao, kamata basi transport, ongezea transport au kamata hii kitu utakuwa nikumbuka au kitu cha vile. Je, niko naona mtu mwenye sasa niko nauliza Mungu juu yako. Je, naona mtu bana kupatia hii kitu. Ile kitu depuli ikamata, kumbe watu walisemaka benye ile kitu be haujui. Balisa patia mtu akuletee, me hajui kwa ilitoka. Balisa kupa ndizi. Ikuku. Eba hemu vile. Kumbe kisu unaikamata hivi. So unaikamata hivi. Hautapata kazi mwele vile mpaka siku utakufa. Njoo unakuwa ukamatikaki. Unakamata hapa. Unasikia niko nasikia kumchukia na hana na haya nifaa kitu. Pepo ile. Uko unaona mimi napata bosi wa mzuri, unasikia tu mshaanza korogana. Njoo wewe.
Kweli ile boss.
Eh? Toa sauti. Kwa nichekea.
Bo, mimi nashangalaka juu kuna saa mimi najikutana mimi napenda mtu me yeye vyote viniko afanya iko aviona tu ya mbaya na iko anchukia bila kosa. Bo, mimi najiuliza je nini?
Ah, na sasa ni petit. Mimi namchukia tu. Na naona pia kisema mchukia. Kushinda au sasa nilifika hapa amkona ya kwanza nilisema nini? Nyang'anya ile gitari patia ule njoo bassist. Amkumbuke? Sasa kisha mimi nauliza Mungu nasema unaona ule pesi anakupenda sana. Me iko na esprit. Pepo bale mzugumia ku village. Njoo unaweza ku village pitia mfano wa muvile na nasema yake kwa gouverneur. Kama wapi njoo kwa village. Banampa kitu. Aibebe. Bana travailler. Gisi alienda hana kitu. Ndio kisha atakuwa narudia hapo. Ndio nakuta hata apate kope ya yeye. Hata afanye vyote vinatakiwa afanye saa mwingine. Yeye banamtia pembeni. Njoo vinakuwa vile.
Kweli ile kabisa.
Kweli ile kabisa. Ulishaniambia vile. Ushaniambia vile.
Hapana mzee.
Juu ni niko naongea juu ya kusaidia mwanadamu. Kukufanya ukuwe mtu ni vendredi. Kumfanya ukuwe mtu nzuri gani? Peti uende vendredi ukiwa bakufanye kuwa nani? Mtu. Enda pembeni. Roho Mtakatifu asante. Enda kuikala. Basi kila mtu ana bebe ya kufanya. Si sio kisi Mungu anaongeza. Au tena kuchukia ile inaendelea Roho Mtakatifu. Ngoja niangalie siku roho yangu ya kumsha. Lord, thank you Lord. Yes. Thank you Father. Utakia ile naomba kufaa mtu ndio kusaidia zaidi. Kwa tofauti ya kuombea upate franga ni siku moja au ni ka $20 kisi walipatia ule dada. Me haiko kufaa mtu. Kukufaa mtu inabakia maisha yako ya milele. Donc unakuwa nakula samaki kila siku. Hapana pa kupatika samaki. Ndio tofauti ya vendredi. Unasikia ile? Roho Mtakatifu asante. Nikiuliza Mungu juu ya huyu bwana. Huyu bwana Mungu ananiambia iko na mtu mwanagonjwa sana. Nani mwanagonjwa sana?
Ni mamangu.
Kisha mimi nauliza Mungu juu ya mamake. Mamake ni mtu alikuwa na tajiri. Si tajiri ya mingi, ya kidogo, kwa sababu ya kazi aliyokuwa nayo. Mimi nauliza Mungu kazi gani? Wananiambia mimi naona anavala ma hivi ya banganga.
Ndio ni mganga.
Eh?
Ni mganga.
Okay. Kisha mimi nauliza Mungu jua nini wanaloga huyu mama? Anasema wanamloga kwa sababu ya watu waliokuwa nakuja katika kazi yao. Kwa mtu alikuwa anasema mnipa mama, alikuwa anamuita mama, mama nani sijui mama, mama nani?
Mama Shaga.
Mama Shaga kwa hospitali.
Ndio.
Niko wenu. Niko wenu.
Ah ah.
Kisha mimi nauliza Mungu, huyu mama nani? Jani wanamloga. Kila mgonjwa akikuja, mama nani atanitia serumu? Mama na, ukienda uliza mamako atakwambia ile maneno, au kuuliza kolegi mama yako atakwambia no no, mama nani atanitia serumu? Mama nani haiko mani kufa na mama nani hayakui. Mimi alikuwa infirmier. Watu wakasema mama nani, wakaingia chini. Mimi niko naona panzi, panzi, panzi ni nini?
Ah ah, Alikuwa tumika njo mbele Panzi, me kwa sasa baisha mtransfere ku village.
Alikuwa tumika wapi mbele?
Ndio.
Panzi.
Ndio.
Mimi niko na Panzi. Sasa Panzi, mimi naona watu Panzi mko nafanya nini hapa? Oh, tuko tunatafuta Panzi. Panzi ni nani? Mama nani? Mama nani mnamfanya nini? Mama nani? Tunakamata foto yake tunatia pale kwa navala. Kuna kwa foto yake yenye anakuwa nayo Roho Mtakatifu asante. Anavala vya kinganga. Anakuwa na foto anavala vya kinganga. Ushaiona?
Za mingi.
Za mingi sana.
Ndio.
Mtu anaweza kuwa mganga ameanza piga foto anavala vya kinganga. Eh? Parce que mimi najua mingi, mais huyu anavala vya kinganga, anakamata foto yake anavala vya kinganga. Kisha bufie mama nishona hii mama nikisema mara tena pigani. Na hii petit tena mara chomeka kisu. Mama bo anaanza na sha. Mama sha sha na kuendelea na mama P per. Mama per na huyu papa baba Pri. Banaenda watatu banaenda sema tuko na panzi yetu, hatupendi kwenda kurukia mai panzi. Foto yake wanaitravailler, wanasema huyu mama asitembe yake, asitokake chini, alale mpaka akufe na alale. Na tutakuwa na mkia mkamata zero ere. Mamako iko anatembea?
Atembee tena, arespire tena mzuri, maana yake alishasumbuka tu.
Hakuna watu wanakia mkamata zero ere.
Ndio, kila zero ere anapashwa zimi.
Sasa hivi niko naongea na wewe, mimi nauliza Mungu, njoo nataka nini? Niko nafanya theatre hapa. Mungu anasema hapana. Hivi uko naongea naye sahi. Zero ere yote hata zimiaka. Juu mama sha na baba Pri na mama Pe kama nani huyu? Njoo watatu hapa. Juu niko nasema kweli, maana sisi jikoroga, juu niko nabaona. Mimi nabanyamazisha mndoge maisha ya mama na mimi narudisha roho yake. Mama huyu daktari. Na hakuna tena kuzimia zimia. Na hakuna tena kwenda na roho yake. Katika jina la Yesu, na kila mtu aseme araba.
Amen. Amen.
Enda ikala wewe. Ile kuzimia zimia hiyo inaisha kwanza. Vingine vinafuata baadaye. Sasa mimi nauliza Mungu juu ya huyu. Mimi nauliza Mungu juu ya huyu mtu, banasema kwa ndugu yao moyo alikamataka kitu chini ya mguu yake naye meha hayanyambiaka kwa mguu yako nalumaka.
Ndio.
Ndio. Mchana uniambia unakia mbira kila siku. Ndio. Bali kamataka chini ya mguu yake ya droite. Na
Ya, ndio ni ya droite baba.
Na mama pale nao yako ilikuwa ya wapi?
Ya droite.
Ya droite ndio wanakamataka pale. Kisha wakasema huyu mtu tunakamata bahati yake yote mimi naibeba. Huyu mama alipasha kuwa mtu mwenye anasaidia familia yao sana. Alipasha kuwa mama wa kwanza mwenye pesa katika familia nzima. Alipasha kuwa mama wa kwanza huyu mwenye niko nasema hapa. Alipasha kuwa mama wa kwanza kwa kila kitu. Mama anasema nini? Unataka niambia? Niambie kitu.
Nanisumbua. Gulu.
Na kilonda ikosha kuwa?
Kilonda inakuwa.
Ulikumbuka kwa anasema. Unasema
Yesu.
Sikuona kilonda.
Kilonda.
Naona hii.
Ayo, nikone kilonda.
Iko pale njoo hii. Hapo wewe unatafuta kuona na macho. Njoo ile kitu kwenye bali kwa shamtepete. Leta mai.
Kilonda.
Mukapeti base. Njoo ulikuwa unatia ile kitambala. Ile kitambala hizi ponesha jua iko vya kilonda ya normal. Jua haionekane na macho. Ona. Fungula kwanza. Unaona kilonda hapa? Imeikwa. Roho Mtakatifu asante. Asante ni akaba. Langa cha walete mayo te pale. Thank you Lord. Thank you Father. Njoo kwa ile boro ilikuwa. Njoo kwenye ile boro ilikuwa ile kitu. Pale kwenye kilonda iko itaisha saa hii. Katika jina nani? Njoo kwenye ile unatasema kitu. Patia mzee aseme kitu kabla niendelee unabii. Hiyo unabii njoo ya mzuri kushinda vile mlango yake.
Ndio baba. Sasa wakati yenye bali tu wakati yenye walitutaka mwele nyumba
Tachufi. Bakasi walitosha mwele nyumba, simama mzee.
kwa kingufu.
Wakati
Walitutosha mwele nyumba kwa kingufu yenye tulijenga.
Naambia kanisa iko mingi.
Ndio. Sasa wakati yenye tulipashwa rudia mu nyumba, huyu mama akasema
Ikala pale.
hawezi rudia mwele nyumba tena. Akasema hawezi rudia mwele nyumba tena.
Roho Mtakatifu anatengeneza mai ya kutengeneza mwili ya binadamu.
Leta budongo kidogo ndio Mungu anasema. Fambio, ka budongo nje. Endelesha.
Sasa wakati batosha munyumba, sasa tukapenda turudie après ma 4 mois turudie munyumba. Mama akasema haizi rudia mwele nyumba tena. Akapinga hatarudia mwele nyumba. Nikamwambia hapana. Hii ni baraka yetu Mungu alitupatia, hakuna gisi mkatale kuingia.
Na njoo gisi walikutepetesha sasa.
Nikabaombea, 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 kisha tukarudia munyumba.
Holy tia mguu. Thank you Lord.
Nikabaombea, nikabaombea.
Njoo ile nyumba nilikuwa nasema.
Ndio, nikabatosha pepo ya boga, kisha alafu tukarudia munyumba.
Sasa pepo ya boga njoo ile sasa. Mga pepo ya boga ilibatosha mbona njoo ile walikanyagaka kwa ile mgulu njoo ile kilonda. Sasa kilonda haiko na macho ya mwili. Menjo ile kilonda pale ile joku ile kile boro ilikuwa kwa kanyaga. Sasa nikusema hivi. Pepo ya boga.
Nikamwambia ndio.
Mnafaa confusion. Biblia inawaambia hivi. Mazaka zenu na masadaka mziwe mitume na manabii. Ndio Biblia inasema. Kitabu ya Nouveau Testament.
Ndio.
Yesu yeye pekee ndiye anasema.
Ndio.
Sasa kama Mungu anaambia mwewe mitume na manabii, ndio anajua dimension ya mitume na manabii ni tofauti na vile vile kuambia mimi nakuombea roho ya woga itoke. Pastor. Haiko kondoo ile. Ile ni pepo. Hakuna mwanaziki.
Ndio.
Ile ni uchawi, haiko vya bakondoo. Ase huyu ni msibaziba ndaingia mkani. Ile ni mademo. Inaomba mitume na manabii ndio bafe quelque chose. Ndio waingie mwele nyumba. Msiko mnahamahama manyumba.
Ndio.
Ulipashaka njoenda kwa profeti yoyote au mtu yoyote hata vie yako.
Ndio. Sikupata ile ufunuo mzee.
Si Biblia inasema kila siku. Biblia inasema faranga zenu na vyote mpatie mitume na manabii. Unapaswa kuwa na akili ya kujua jani wanasema mitume na manabii, abaseme ba evangelist au wachungaji. Juu wanajua bien sa alaye atakuya. Alaye manakulaka kazi yako na mafinansi mfua yako.
Ndio.
Sa atakuya. Akiona sura ya pasteri haizi ogopa maile franga. Mais akiona sura ya profeti juu ni mtu deja anaona Mungu. Hakuna mwanasikia?
Ndio.
Seremoni hii niko nafanya. Mzee mmoja aliniita, rafiki yangu ni shefu waleta maservisi ya kabambi mwa hii mwingine. Aliniita, alituma mtu wewe ulikuwa naka. Alikuwa bana mloga mgulu. Hey, inalomelo. Me ni watumishi wa Mungu walishapita pale. Mimi na ukiambia leta mai. Mzee. Leta mama. Sikiliza, akatembea. Jua nini mai wale walitumikisha na haikuponesha. Ye mimi nakuya naponesha ile ile mai ya kwake. Juu niko mtu wale walifanya wanadamu. Ifo uelewe mafundisho ya mtu na mwanadamu.
Ndio.
Hata waombe mtu santa juu kitu isitokee itampata tu. Juu uko mwanadamu. Kwa seremoni zingine unaweza jiombea c'est bon. Mais aona wewe experience mzee. Bibi yako au ukipata pombe nyingine. Ukimwambia wewe peke havitatokea. Mimi nikikuruhusu muombe.
Ndio. Ndio.
Havitokea yake.
Ndio vinatokeaka.
Sasa mimi nafanya nini? Sasa mimi nakuruhusu.
Ndio.
Mimi nakwambia kamate. Sasa mimi nafanya nini? Mimi naruhusu.
Ndio.
Juu mie niko nabii.
Ndio.
Nikikuruhusu unakuwa deja mtu. Mimi nakupatia kwa mtu ile saa. Na je nda fa vendredi. Mzee nini ingia profesia huyu ulesha ni perturbe.
Ninamshukuru Mungu wako sana. Ahimidiwe kabisa.
Amen.
Amen.
Mnaenda na ule peti unampa ile lani. Nani ule? Wewe. Juu yangu ni TikTok. Sina sadaka unapasha kwa TikTok. Holy Spirit. Ninauliza Mungu juu ya huyu Holy. Ayambia huyu mama, huyu mama alipasha kuwa na magari, ndio Mungu akaniambia tena pale. Manyumba, maelfu. Maemlogaka haiko mtu mwingine. Yeye anawaza bongo, anawaza ni bwanake. Malemlogaka ni mfamia hapo umesitasema jina. Mwenyewe balimuuliza tafuta mtu fulani yeyote ambaye anaanza na jina ya A. Hapana A. Jina lako nani?
Julien
Ya kitofu Barazima.
Barasim.
Nani mwanaanza na E mwenu?
Eh.
Au jina yake kwa mo E mbili. Bali patiaka mtu mwenye anaanza na E. Anaweza kuwa Emanuela, Emanueli, SP, E nini? Esther, Eliane, Elizabeth, Eliezere, Eliana. Eh? Mfamia yenu, hapana mwenu. Mfamia yenu.
Bakampa ule mtu. Mimi sipendi jina. Vya kusema jina. Ushapata ile jina?
Ndio.
Ushapata? Usiseme jina, usiseme kwa radio. Yeye alishapata ile. Anasema mimi bali mpa kitu akaitia kumlango. Me nyumba ilikuwa ya mbao kwa walitiaka. Wewe shi nyumba mbao, mboko sawa mvile.
Ndio, niliweza ishi kwa mnyumba ambao.
Aona lu mama lo mnene mnene.
Mbele niingie mu ya brike niliweza ishi kwa mu ya mbao.
Ilikuwa mnyumba ambao wanatia kumlango pale kwa nyumba ambao. Kisha sa alitembeaka nyumba ambao hakusikia kitu. Me kesho yake après 3 jours alikuwa anasikia sasa vya huku chini. Vya huku chini. Nasikia sasa huku chini hivyo hivi. Haiko kwako.
Ndio.
Unakumbuka? Ulishaniambia vile? Sasa huku chini haiko kwake na Yesu walewa nyota yake ya utawala, ya mguu, ya ile ya kuwina, ya kutawala manyumba magari. Tokea siku ile nyumba yake ilikuwa mchungu, balingia ya briki na balewane na wanake tena. Ni kweli ni bongo?
Ndio.
Ndio. Mpaka leo bwanake haiko, familia haiko, kila mtu kinamkatala, akigusa hivi akamate hivi maisha beba etwale. Unasikia mimi nasema?
Ndio.
Ndio, ni viko na sasa niko nasema bongo hapa.
Ni kweli.
Ni kweli. Kisha mimi nauliza Mungu kama ni kweli nifanye nini? Mungu ananiambia unaona ule mama Mungu pale atakanyaga mwele mai pale nyuma, anasema walete mai. Gisi huyu kilonda yake iko napona. Mai ile ile iko sukula ile mgulu ya droite. Njoo itasukula ile nyota pale na inairejesha katika jina ndani.
Asante Yesu.
Sikiliza kwanza kilonda ule mama mwele mai. Roho Mtakatifu asante. Kilonda kama ingali na luma. Inashtula tu kidogo kidogo. Eh?
Ndio.
Okay, na wewe acha tu mguu wako mwele mai. Na wewe uende kwa ile mguu. Tosha mgulu, uchomoke mwele mai. Na wewe mguu wako ngana luma. Huyu mama yetu, na wewe mguu wako kwa luma.
Ndio, ndio.
Ndio, ndio sana. Sasa okay, ile maviani. Asa mimi kasikia mimi banaambia niseme maneno. Niseme hivi. Hii maji ni damu ya Yesu. Kazi yake hii ni kutengeneza kila kilichoharibika. Ile udongo ya Mungu aliniambia nilete. Ina maana ya kwamba inatengeneza tena kila kibalitosha kwa mguu yako. Parti kiungo kilichotolewa katika miguu yenu nyinyi wawili kinarudishwa. Mtatosha mgulu, mnafanya mara tatu, ya kwanza, ya pili, ya tatu. Ile ni ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kisha mtu mmoja anatosha, anasikiliza kwanza. Mwenyewe hayapona anasema. Okay? Eh?
Inaisha.
Wewe kilonda inaisha. Wewe kama
Mtakatifu.
na wewe.
Na mimi ile maumivu inaisha.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Tembea tuone kama inaisha. Inaisha tu unatembea. Patia mama wa kilonda na atembee tupime vya kweli kweli asitudanganyie. Tembea tu, tembea.
Roho Mtakatifu.
Roba shandaraba la basho.
Asante Mungu.
Piga mikono vizuri ya Yesu Kristo mwana wa harabala. Mimi nauliza Mungu, je?
Hakuna hata mtoto wangu mwanaona.
Hakuna hata mtoto wako moyo mu? Yuko Kampala.
Mwanaona.
Manaona. Wataona sio nawaona. Kamata moya mule. Sasa hii ndio ina yala ile yala zamani. Ninauliza Mungu juu ya maisha ya udada. Maisha yake Mungu ananiambia ni ya kuhangaika, kuteseka, ukiwa kamate kila kitu akikamata. Mimi nauliza Mungu ni kwa sababu gani? Mungu ananiambia kuna mume wake mmoja, Holy Spirit. Kuna bwana yake mmoja ambaye alitaka huyu mwanamke awe wake wa pekee siku zote. Alafu akachukua picha yake akaipeleka kuzimu. Nikauliza Mungu, je, bwana yake ni mchawi? Akasema hapana, alifundishwa na rafiki yake anayeanza na J. J ni kusema anaweza kuwa Jean, anaweza kuwa Jean John, anaweza kuwa Jean Pierre, anaweza kuwa Jean Nine, anaweza mama, unasikia niko nasema? Unaanza lia. Niko nasema unasikia?
Ndio.
Unajua ile maje niko nasema?
Ndio.
Ni rafiki yake na bwanako?
Ni bwanangu mwenye tulizala naye.
Ndio jina yake ile. Anaweza kuwa Jean, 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 Jean. Nilishaona na bwanako. Simjua hata. Anakuwa kapi? Kisha Mungu ananiuliza, je, Kiana, unaweza kumtoa huyu alipokuwa kuzimu? Kiana. Mimi naambia Mungu, bien sûr. Bien sûr. Bien sûr. Ambia jirani yako bien sûr.
Kisha akaniambia unaona alivyofanya huyo bwanake? Alifanya kila mwanaume atakayemwona asimpe kitu ya kwanza, asimpe pesa. Hapana, asimpe kitu ya kwanza, asimpe nini? Bangapi wanakupa pesa?
Hakuna.
Hakuna hata natali kwake nalia, si hakuna. Hata kutana na gouverneur sai. Kitu ya kwanza hata gouverneur ampe mabizu. Baki achana naye anaambia tutaonana kwa amani. Ubarikiwe kwa jina la Baba na la Mwana. Amen. Mungu akubariki. Ashamaliza misa, anaacha hata kumuonesha mtu. Hakuna Mungu asikia. Cheka. Unacheka na ni pepo walifanya Mungu. Mimi nauliza Mungu, je, nikimtoa sahi bwana yake atakufa? Anasema mume wake ni lazima afe. Nikimtoa sahi mume wake afe kwa sababu alipana kafara hiyo. Alipana kafara hiyo. Alipana kafara hiyo ili kwamba auze nyumba tatu. Alichanga vitu. Kwanza asiolewe au wake wa pekee. Alafu atakuwa anamchangia na pepo tu. Demo. Mapepo, demo. Nikusema demo inaweza kuwa inalala naye. Bo, itakuwa vya haya. Ushalota vya vile mama?
Sana.
Sana sana. Demo tu ndio wanachangia naye. Mimi mwanadamu hapana. Mwanadamu atawachangia hakuna kupana. Na maisha yake ategemee wanake tu. Ndio ule kwa anasema. Sasa nikimrudisha ule mtu anapaswa kufa. Sijui sasa kama uko tayari kuwa bwanako. Mama, ni swali kwako. Uko tayari kuwa ule nani? Mlizaa watoto mmoja au watatu? Mmoja.
Tulizaa watoto watatu.
Nilisema bangapi? Watatu. Okay, c'est bon. Roho Mtakatifu asante. Nianze kusema mbili au 10. Au watatu. Roho Mtakatifu asante. Thank you Lord. Bon, mimi selon me prophet, man of God. Kazi yangu ni kuambia ministry yangu de guérison inaitwa HMC, huduma ya uponyaji wa Kristo Yesu. Niko tayari kuua mtu shetani mwalikuloga, bora tu ni complete mission ya kuponesha mtu. Yangu haiko kuembeleza turumiane, adui yetu tumhurumie. Hapana, mimi nakwambia leta jina yake achome, achomewe. Na Mungu ataita wasimurumiane. Mimi nikiona mtu mwenyewe ananitani maliza, akosa kuwa na bahati akuwe mtoto wangu. Mais kama alishaanza niua deja haiko mtoto wangu. Mtoto wangu anaweza niua. Nikwambia rudi nyuma shetani. Ebaja ni Petro Mungu akonaka ule ni Petro. Kofi rudi nyuma yangu shetani papa. Na wanakuwa kama wanawake sio wapiga hata na mamangu. Pu! Kofi mtoto wangu yafie hemina lia. Pa! Kama ninaona Mungu kitu ya. Juu mimi napiga ndio pepo sipige ni nani. Mimi niko tayari kuua mtu bwanake na ule mzee. Niko tayari kuua bwanake na ule mtu juu bibi yake aponi. Au unasema
Ni vile kabisa.
Wewe utanishauria, mimi nimesema wewe ulinishauri. Niliuliza wazee wa mwe kanisa. Uko miaka ngapi?
60.
Ananishauria sema ni vile kabisa. Nifanye vile?
Chiwa kuua.
Chinja kuua. Rabalasha. Ambia jirani yako tena chinja kuua. Alifia maandiko kwa sababu vita vyetu si vya damu na nyama, bali juu ya ufalme wa nini? Tunaua ile esprit ya bwanake. Kama itamletea shida kule kwake, habinyangalii. Parce que yeye aliipana esprit ya watu ikaleta shida maisha ya mtu. Funga macho mama. Mimi nauliza Mungu nifanye nini? Banyambia nikamate hii kitambaa, ile nguo. Roho Mtakatifu asante. Viringisha hivi. Viringisha. Viringisha. Vizuri. Kisha wananiambia huyu dada pale. Wewe ukamate hii kikwembe, ukaze mkiuno we. Ile kitu yenyewe waletia mkiuno yako tunaifunga, afu tunaizamisha mumai. Kama naye maisha yake tazama mumai, Kila bia alishauza bienya alishauza kupitia wewe bitaanza anguka, binaanza uzishiwa, binaanza perebere bebe katika jina nani? Funga mkiuno. Roho Mtakatifu, tunavyofunga kiuno, tunafunga kila kitu. Kaza. Funga hivi, picha mle kikombe. Tunafunga kiuno. Pepo zote tunafunga nguvu zako. Na tunakuamuru katika jina la Yesu. Tunawaamuru waume, kiu ya mapenzi, kiu ya kila aina mbaya inatoka. Ninatabiria haitakuwa tena. Na hakuna mwanaume yote ambaye atapita bila kupa pesa. Kabla ajipresente, mimi ndio Justin natabiri. Kitu ya kwanza ni kupana nini? Pesa. Katika jina la nani? La yeye. Hata umhangaikie alishakupa kwanza zake. Unazitia mposhe, unaletea nusu, naona beba nusu katika jina la nani? Juu zile zote zilikuwa zinaenda kwa mfumo. Bahati yako bwana. Roho Mtakatifu, asante. Mapepo hivi hivi nimewafunga na nimewatoa katika mwili wa huyu dada. Na ninawazamisha katika maji. Loweka ile kikombe mule katika jina la Yesu Mungu hai. Nawazamisha katika maji, wala hamtaona tena mmezama kama Farao. Na mali yote iliyopatikana kwa nguvu za huyu dada zote zinazama. Na huyu dada anakuwa huru katika jina la Yesu. Na kila mtu aseme nini?
Asante Yesu.
Bwana wako kwa manyumba?
Abe.
Bwana wako kuna malare?
Anatumikaka.
Anazama deja na makazi, utasikia kesho yake tunakufukuza mkazi.
Asante.
Niliuliza. Ninjo mliniconseiller vile. Ayo kumua fizike na fizike na roho yote vinapaswa. Anasikia mtu, unasikia mtu walimfukuza mkazi bila kozi. Ni problemu yangu mimi. Niko nafuata kazi yangu walinituma. Bakitala umu mtu wala umu malinituma. Roho Mtakatifu, asante. Holy Spirit. Saini kenze. Sasa kenze. Tuendeleshe kidogo. Mbona au tena msoko wewe? Mba ningeombea sasa tuendeleshe. Au tuendeleshe kwingine. Kila mercredi vinyo nakuwa nafanya. Nauliza Mungu juu ya maisha yako. Wewe ulipasha kuwa na nyumba omwe tano, Roho Mtakatifu asante. Ulipasha kuwa na nyumba omwe tano, moya ya chambre ya 4 chambre mbili za iko na etage mbili, moya mbili. 4 chambres salon, 4 chambres, 3 salles de bain. 2 chambres salon, 2 chambres salon, 3 salles de bain. Muumba 4 chambres salon. Mais kupanga yako inasababishwa na tambiko za kifamilia. Nikiuliza Mungu tambiko ni nini mkiswahili ya Bukavu? Mungu anasema no, no, no. Tambiko ni kusema ni manani, ni mavitu vya kishirikina. Seremoni ama seremoni za kiroho za mashetani nyinyi mnazitaka, mnazichora. Mnasemaka kiltiri ya bamushi au ya barege. Nasema kwenda na mbuzi kuibebea tate na mamangu, njo seremoni, njo kiltiri. Mimi nauliza Mungu, je, wewe ushabeba nani ushabeba ku village yako kitu unabebea?
Hapana.
Kiltiri. Village yako ni wapi?
Kabare.
Kabare. Ushafika huko?
Ndio.
Unafika huko kila mwezi ngani? Sababu ya matambikio. Je, debu na kuwaka ulisha assiste kwenye viko na njo kwenye weye wali kuharibishiaka. Maana ni juu ya kiltiri. Ni kusema anateseka juu ya Roho Mtakatifu, nipe terme ya Bukavu. Maana ni juu ya maprobleme za kifamilia. Njoo nyinyi mnaitaka blocage familiale. Eh? Ni mila, ile kitu nilikuwa natafuta. Ile mila. Maana ni kusema kiltiri yetu nasemaka mfano mtu atasema mila moja ya bamushi. Yenye kila mushi ndafanya. Wakati ya kurizi, okay? Shamba hii mkamate nguo ya fulani muvalishe. Mabuzi ya shangaa. Bebea mnani yako jirani yako mkisamunyu.
Na ni muyomba. Una vile makritire bule. Mimi nauliza Mungu ni nani alifanya kitiri? Baniambia kwabo huyu mtu. Ni fasi ya mshamuka. Mshamuka mtu unayo mko mkartie kwa mshamuka, kuko watu wakaaji na kuko bashamuka. Watu wanaweza kusanina pale, wanaanza piga masolo, wanaota moto. Kisha mnauliza Mungu, moto ya kufanya nini? Pale kwenye bashamuka biko. Biko wanajikaza. Batoto ya mzee. Ke. Mimi nasikia sasa jina inaanza na K. K ni nini? Unajua mtu mwana jina yake K, swate Kitambala, Karega, Karangi.
Minjo Kasigwa.
Kasigwa. Ay, jo K. Na mtu anaanza na K. Banamutia mule mkatikati. Kio kadogo. Kadogo. Ihi. Banaitia mule katikati, wanaanza sema nyinyi mama shienu, mashienu. Banaanza hiambia au wanaipiga ngoma icheze. Cheza maana nini mnacheza? Mtoto mdogo ule K. Eh? Unasema?
Ni kweli shuka Kasigwa ni mtoto baliacha Kalenge. Babake akufe bamwache muloko tu.
Hey, piga mikono ya Yesu vizuri. Mimi niko nasema vya kweli, siko nafuata na siko nabahatisha kitu. Roho Mtakatifu yuko naongea ndani yangu. Huyu mwana kaka kidogo ke. Bile vyote walikuwa wanasema. Mzee mmoja anasema hii mtu haitajenga nyumba. Ndio maana alianza na manyumba. Haitajenga nyumba muvile. Itakuwa ya kuhangaika. Itakuwa inatafutia mapori. Itakuwa ina nani? Me huyu mzee mweko asema njoo mkubwa wa wazee kule. Njoo bandasha ule mzee. Haiko mtoto wake huyu. Iko mubale wanakazunguruka kwa huyu. Iko kwa mshamuka. Njoo a partir le siku kale kake. Akauza nyumba, akapata kitu ya maana, kigusa vinashuka, akitaona sana tawina. Binaharibika. Haiko njo niko sema. Niko sema kake. Una? Niko nasema nabisikia. Ushaelewa niko nasema?
Minjo ke ndio. Minjo Kasigwa.
Hivi niko nasema, uko nyumba?
Hapana.
Unapanga ndo?
Ndio.
Ushoza nyumba mvile?
Nilijaribu lakini habikamata.
Ndio nasema iko nasema nataka mata vinafanya nini? Mimi niko nasema kake haiko huyu. Jua nini inatimiza ile maneno walikuwa wanasema bana Germany. Roho Mtakatifu asante. Babako alikuwa mshamuka kule.
Babangu alikuwa chef de groupement.
Roho Mtakatifu Mungu rabalasha. Ulishaniambia vile?
Hapana.
Hapana. Sasa mimi nauliza Mungu juu ya huyu mtu. Anasema juu ya huyu kale kake. Anasema unaona kale kake. Vendredi unapofanya watu kwa watu, kale kake utakafanya kuwa kamtu. Kwa sababu seremoni zote za manafaka hata siazaliwa mimi na siazaliwa. Nikishafanya yangu inaharibisha zote zenye zishafanyika kabla sijakuwa. Na hakuna tena yenye itafanyikaka na nishakufanyia ingine. Na usiogopa sasa mwana kwa nishakufa maana seremoni inakufa, hapana. Nilishafundisha watu Daudi alainiaka fasi moya hivi mobilia kusiotake mti au mayani mpaka leo. Daudi alishakufa, mais seremoni alitemfanyia pale mpaka leo. Ukienda Israeli kuyaota mayani. Tulisoma kama verse, bangapi wanakumbuka? Wewe ukumbukake wewe. Amkumbuka nilikuwa nasema ile maneno. Mungu wa mpya. Nilikuwa nafundisha watu juu ya laana. Bali tu laana inatoka mkinywa wa prophet na ya Mungu ndio nilisoma ile verse. Amesikia hata kwa radio. Mlisikia kwa radio? Nikasema verse ya Daudi laini yake fasi moja hivi mpaka leo. Hata hizo laini mti. Ile mti haisha matunda hata hizo shakufa. Sasa wewe utakia vendredi ni kufanye mtu.
Amen.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Roho Mtakatifu asante. Thank you Lord Jesus.
Nikiuliza Mungu juu ya huyu mzee, Mungu ananiambia sasa, unaona ule mzee, kuko mtu mfamia yake atagonja kichwa sana, kichwa inakuwa na mluma, kisha anakuwa fu. Wewe kichwa kwa kuluma?
Hapana.
Nani mwe kichwa sana luma pale kwenu?
Sijui. Kwa niangalie.
Mimi narudilia maneno. Asema unaona mzee, mtu mmoja mfamilia yao atagonja kichwa sana, kisha anakuwa fu. Nikiuliza Mungu nijua nini? Anasema kuko mtoto mwenye haiko wa ndoa yenu. Wewe kwa bibi?
Ndio.
Bangapi?
Moja.
Unachunga mtoto wa mtu?
Pardon?
Unachunga mtoto wa mtu?
Nilikuwa na yeye na asharudia Goma.
Asharudia Goma?
Ndio.
Kuko mtoto? Vya kuchonganishana hivyo lakini mimi ni vya kweli. Kwa mtoto mwe walituma, nilimaliza sema hii maneno mwe mahubiri leo mkumbuke. Me kuko deni utakuwa nayo itasababisha uuzishe nyumba. Uko nyumba?
Ndio. Ndio.
Juu unaweza ambia mtu atausha nyumba na haya kwa na nyumba anakuwa sio mzee anakushangala na bi. Hakuna Mungu asikie. Ile deni itatuma uzishe nyumba. Mimi natoka, mimi nafanya bro, mimi naanza sema tu efe za mtoto. Alishafahamu maisha yako. Sasa unauzisha nyumba utakosa kwa kutia familia. Na ya pili nao utauzisha. Mimi nasema
Na pili ndauzisha.
Kisha unachanganyikiwa. Kisha unakuwa fu. Wewe ndio nilikuwa sema maki, wewe ndio utagonjwa kichwa, si hakuna mwingine. Roho Mtakatifu asante. Uko deni?
Ndio.
Ya nini?
Niko na deni ya banki.
Ya banki.
Ndio.
Ulishaniambia ile maneno?
Hapana.
Ulishaambia mtu mmoja kanisa?
Hapana.
Kisha Mungu mimi namuuliza, unaweza penda nifanye nini na huyu mtu? Anasema huyu mtu huyu mwanadamu alikuwa mtu. Alikuwa mtu alikuwa mzee. Unaingia kanisa gani?
Yo Katoliki.
Katoliki. Alikuwa mtu wa mzee. Alikuwa na pesa, kila kitu alikuwa anagusa na kamata. Ilibadilika ghafla tu. Akasema nikamate deni ya banki, ndafanya hivi, ndafanya hivi, ndafanya hivi. Kwa msani nirudishe hivi. Balisha mcheza Holy Spirit. Balisha mcheza. Banadamu ni babaya. Jani Bukavu majorité kwa mstari. Mko nakuwa mtu mkono ya mtu, mkono ya mtu. Ai Bukavu ni mawivu sana. Mimi naona unaosha horo. Roho Mtakatifu asante. Mimi naingia mbele kidogo. Unaosha nini?
Yo commissionnaire.
Commissionnaire.
Ndio.
Mimi naona unaosha horo. Ushafa komisio ya horo?
Hapana.
Unaona mimi nasema mimi naingia mbele. Mimi naingia maisha yako kule fitiri. Ndio nilisema mimi naosha horo. Kisha unauza vyote vilipotezwa. Hivi niko nasema utaviona na macho hivi. Utaona kisi nyumba zinauzishiwa, zina nini? Kisha unaosha horo. Kisha inaresisiwe. Me kuko condition pale juu ikamate. Vendredi unikumbushe niulize Mungu juu ikamate.
Ndio.
Unasikia?
Ndio.
Kuko kitu pale. Me mimi naona watoto sita. Nibatakia mai. Uko watoto wangapi?
Sita.
Juu a comprendre, juu iko na madute. Ndio maana ushaniona?
Ndio.
Nishafika kwako?
Hapana, nishafika.
Ushaniona mbiro?
Hapana.
Ushaniambia batoto yako?
Hapana.
Mimi sikujua hata. Na mimi sijui yake. Hivi niko nasema njoo precision ile. Enda sasa utapata vile niko nasema. Roho Mtakatifu asante. Thank you Lord. Mzee, siamalizana wewe, ingia pale. Unaona kisi niko nagusa hapa. Niko naongea na angalia huku mzee. Niko nagusa hapa. Holy Spirit. Unaona kisi huyu mtu yuko nafanya? Unaona huyu?
Ndio.
Njoo gisi tumbo yako itaanza fanya. Njoo gisi utaishi kabla uchanganyikiwi. Sijui katumbisha za kuluma.
Nilamuka asubuhi kwa luma.
Unaona huyu hapa hivi. Bo. Siambalizana na mzee. Mzee uko na kazi. Uko na kazi mingi. Kia niona. Mobiro.
Ndio.
Roho Mtakatifu asante. Tia mikono juu sema oh Yesu. Asante kuongea na sisi. Thank you Lord. Leo ni vendredi le 27. Leo ni mercredi. Vendredi le 20, combien le 25? Nitawafanya watu kuwa mtu. Unakuwa tayari hautaonekana tena mabibi. Asema kwa wanaloga, wanaita wanadamu. Wanadamu muonekane hapa mwa hivi hiyo. Ndio si balozi na wanafaka. Sasa biko kuzimu. Wanafanya hivi. Wanadamu muonekane mwa hivi hiyo. Watu wenyewe ni wanadamu wanazoonekana. Ndio wanaponda hivi tubu na luma. Mnashikia msonga. Nalala mzuri. Ulikuwa mkazi mzuri kwa tembea kwa escalier. Sasa unaingia tu mwako nasikia msonga. Niliuliza daktari mwa hii msonga, daktari mganga mwa kugonja msonga na nini? Ngambia hii msonga haikwake msianse yenu asi hata. Hii ni mapepo. Maana ni kusema alionekana mkio, je ni mwanadamu, mesa unakuwa mtu vendredi. Hakuna kisi mtu aonekane mkio ya shetani. Nikiuliza Mungu, mimi nauliza Holy Spirit. Mimi nauliza Mungu juu yako. Holy kenara bala santara bala santa. Sasa mimi nauliza Mungu juu yako. Anaonyesha chiffre 3. Mimi namuuliza chiffre 3 ni nini? Maisha ya mtu. Chiffre 3 ni nini?
Chiffre 3. Sijue.
Chiffre 3. Mungu ananiambia chiffre 3. Kitu ya kwanza, mu maisha yako mutakuwa divorce. Chiffre 3 ndio nisema.
Ndiyo.
Ulishaanza divorce au ushakuwa nao deja?
Nawaza iko mnjia.
Iko mnjia. Anaona ushaanza ishi deja. Ushaanza ingia mu rythme yayo. Inatafanyika sasa?
Nawaza.
Nawaza. Hapana kuwaza hapo. Sema njoo vyoko ama huku mwavyo.
Ninaishi peke, sina mke hivi, iko nje.
Iko yeye peke.
Ndio.
Anaishi yeye peke deja hana mke. Basi mke wako ashakufa?
Ndio, ashakufa wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Wa pili?
Wa pili iko.
Iko mzima?
Ndio.
Me uko wewe peke?
Ndio.
Ya kwanza hii. Ya pili. Roho Mtakatifu ya pili na nichegesha juu. Ya pili utakuwa bila kazi yoyote. Mimi nasema yeye mzee.
Unasema ndakuwa bila kazi yoyote.
Ulishaishi ya kwanza. Ushaishi ya kwanza. Hii ya pili na ushaanza ishi au bado?
Niko naishi.
Nayo iko deja mwayo.
Ndio.
Ya tatu, Roho Mtakatifu asante. Ushaniambia hii maneno?
Hapana.
Hapana. Ushaniambia mtu mmoja kanisa?
Hapana.
Hapana. Ya tatu, Roho Mtakatifu asante. Ya tatu ni kifo ya mtoto umoe. Ushaishi ile nayo?
Mtoto wangu wa kwanza alikufaka.
Mimi nasema sasa mimi naangalia mimi na vitu tatu ni jina ni sijue. Kisha mnauliza Mungu, kazi yangu ni kufurahisha watu au ni kuambia watu matatizo yao? Anasema hapana, kazi yako ni kubadilisha maisha ya watu wawe na uzima na wawe nao nini? Tele. Kisha Holy Spirit. Nauliza Mungu, huyu mtu nimfanye nini? Anasema huyu mtu hahitaji vitu mbili.
Kwanza anahitaji kitu moya kwanza ndani, mke. Nauliza Mungu, kwa nini mke hauseme kazi na kwa nini hauseme kuvunja pepo ya mauti? Anasema kwa sababu anayepata mke hupata kitu nini? Chema. Katika ulimwengu wa roho, mwanamke iko na impact kushinda chakula, iko na impact, iko na nguvu, iko na maana kushinda chakula, kushinda kazi. Mungu alipatia Adamu kazi ya kupalilia shamba. Anakuwa anapata mshahara, mazao, anafurahi, anakula yeye peke, Mungu atamuuliza hata. Na akampa manyumba, tawala hii udongo ni yako. Akampa magari, mashevali ni zako. Baada ya kufanya ile kitu akasema no, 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 no. Adamu mbona afurahi yake na achekaki? Maki vitu mnafanya vya ovyo ovyo. Bakaingia mbinguni, bakasema huyu mtu mbona iko saa afurahie, iko mala lezi. Tufanye nini? Tutengeneze msaidizi. Bakampatia usingizi. Bakatosha mbavu, akatengeneza mtu wa mbavu yake. Saa Adamu alimwangalia hivi, akacheka. Akafurahi sasa. Mungu akasema kumbe apatai mke hupata kitu nini? Chema. Shetani anajua maana ya maneno. Ndio maana plupart ya maprofete ba nguvu au mapasteri, kitu ya kwanza shetani anafaka haiko kugusa franga au mtoto wake, ni kugusa nani? Mke. Politicien banajua beni kwa sema biko kufuata kwa radio. Bakitamaliza politicien ni kufuata kwa bibi yake. Hata Mungu angalia mtu akilala na bibi yako anamaliza nguvu zako. Hata kwa franga kumshinda kuna Mungu asikie. So anakuwa anamwangalia kali huyu. Alibeba bibi yangu, alibeba bibi yangu, alibeba bibi yako. Uko tayari kumpa franga zote. Kwa maisha ya mwili wangu ndakupa nyumba yangu kama bibi yangu anarudia kwangu. Wewe unaweza sasa ni folie. Mesiko nasema vile jua mwanamke wako na makiburi. Biblia inasema mwanapenda naishi bila bibi. Anakuwa saa Paulo na anafuata mapenzi ya Mungu na hata kufa juu ya kupunguza kiburi ya mama. Na bijede. Sasa kitu ya kwanza Mungu ananiambia nikufanye nini? Nikupatie mtu pembeni yako. Mungu anasema, Mungu anasema mzee.
Ndio.
Holy Spirit. Tia mkono juu. Mikono. Funga macho. Kisha ananiambia vua kiatu ya gauche. Bavu. Oh, Roho Mtakatifu asante. Eva alitoka kama ubavu upande wa kushoto wa Adamu. Kisha Roho Mtakatifu asante. Umu Mungu mama moya mwenye hana bwana. Ndio Mungu ananiambia. Atakamata ile kiatu anakuvalisha vile vile ule bwana, seremoni ya kuvalisha huyu kiatu vile vile ndio maisha yako, hutakosa mtu wa karibu yako mwanamke atakuwa na kusaidia maisha yako yote, kusaidia yenye unashindwa na akuwe msaidizi wako katika jina nani. Piga mikono kwa unaogopa ile. Ila itoke mwa akili yangu ile au ya mtu fulani. Ile ni kitu ni spiritual, ni divine. Ni kitu yako divine. Mama mmoja hapa mwenyewe anajitumainia hana bwana, Mungu anasema kwa mwasimame. Mimi siseme batakuya huku mbio uvalishe kiatu. Na nakia nakimbia aki. Rabalasha. Kama vile huyu mama anavyokuvalisha kiatu, hivyo hivyo ndio watakavyokuvalisha nyumbani mwako. Na wewe vile vile unavyovalisha huyu mume kiatu, ndivyo utakavyovalisha mume wako katika jina la Yesu Mungu hai. Na anavalisha mzuri mpaka ifike fasi.
Amen. Simama uende. Mwende wote kwa amani. Kama alikatala sheshi tenda kule si pande lupapa lusike kwa lwangu. Nani kwamba ni wako? Mimi nasema ni ceremony. Roho Mtakatifu asante. Mniletee sadaka za unabii kwanza. Moja, mbili, tatu, nne. Bale watu ndabaanzia hapo vendredi mnikumbushe. Moja, mbili, tatu, nne. Eh? Walikuwa basita? Juu na mimi nipumzike, ona nishaanza gonda. Nikifungula kanisa, ndio rafiki yangu anasema, wewe ukifungula tu kanisa unaanza gonda. So ulikuwa confinement.